Salama kabisa, mambo vipi?
Shwari brother.
Uko gudi?
Gudi kabisa.
Niambie baba.
Kwanza umeyapokeaje matokeo haya?
I said nimepokea kwa furaha, ingawa mechi ya kwanza, mechi ya hapo nyuma tulipoteza, lakini ya leo imeturudisha kwenye morali tena upya, tunaanza moja.
Kuna baadhi ya mashabiki mlionekana kama hamkubaliani na chaguo la mwalimu kwa Manula kwa sasa. Wewe unaweza kulizungumziaje?
Hapana, mwalimu alikuwa yuko sahihi, ila watu walikuwa hawajaelewa na nafasi ya mwalimu iko vipi, sijui unanielewa. Sasa mwalimu ana protokoli zake na ana falsafa zake. Sasa vile anavyochagua mtu anakuwa anauelewa na yule mtu. Sasa sisi mimi naambia washabiki wenzangu wasiwe na wasiwasi na mwalimu, mwalimu wetu yuko vizuri, tusubirie tu vitu vizuri hapo, na kombe hili mwaka huu ni la kwetu, tunabeba, tunatia kabatini, anakuwa matatu, na bado huko tunawaambia wenzetu watoke huko waje huko, maana kule tayari washazidiwa. Leo wanakula hamsa huko huko huko, wanakula hamsa, watarudi hapa hapa, si wanatuambia matopeni, watarudi kujumuika na sisi hapa hapa matopeni hapa hapa, tuwakanyage vizuri. Hatuwezi kupoteza, mimi nakwambia uhakika, ile ni mechi moja tu ndio tumepoteza kiwanja cha nje, zingine zote bado tumeshinda. Lazima tushinde mechi zote zinazokuja, tunashinda. Sisi ndio Simba bwana wewe. Hamna mwingine anayeunguruma nani mjini? Simba ndiye anaunguruma mjini.
Asante.
Asante, asante bwana.